Kuhubiri ni kukataa ubaya, kuhubiri ni kupinga ubaya, kuhubiri ni kusema ubaya, kuhubiri ni kutaka mabaya yafifishwe ama yaondoshwe, kisha wema utawale. Unaposema hubiri injili ya amani, kuhubiri injili ya amani ni kusema uovu uondoke ili wema utawale. Unaposema mimi na kidonda hiki kidonda nahitaji mkono wangu uwe na amani, ni kusafisha kile kidonda ili mkono wako upone. Kwa hiyo huwezi kuwa na amani bila kuondoa ubaya. Isaya 58 mstari wa kwanza, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lengo la kupiga kelele ni kusema makosa. Sasa huyu ambaye anaitwa kiboko sijui ya wachawi anasema kwamba Mbarikiwa atakufa na mke wake atakufa kwa sababu alimsema sana vibaya, alinisema vibaya mimi mpaka kaondoka, baadaye kaenda gerezani kafungwa, wakamchoma sindano. Unaposema kwamba huyu Mbarikiwa alichomwa sindano, haya sawa, nimekusikia vizuri, nimekupata vizuri. Mbarikiwa alichomwa sindano eh? Alafu watoto wake wakauawa. Kisha kinachoendelea ni kuombea maombi wakufe, akina Cassian wakufe, akina mke wa Mbarikiwa wakufe. Ndugu, unakuwa umechelewa sana. Ikiwa mtu ana maisha fulani, ameamua kuyaishi maisha ya aina fulani, jua ameamua kukaa katika mtazamo waliotembea nao baba zao. Akina Stefano waliuawa kwa nini? Kwa sababu walihubiri Injili, na walipohubiri ile Injili, basi unakuta waovu hawakupenda kabisa. Haya, je, kosa la mtu wa Mungu ni kusema ubaya ama ni kufanya nini? Sababu wanapolalamika kwamba walisema wenzao vibaya, sio walisema vibaya, walikuwa wanahubiri Injili. Kwa sababu ujinga kama huu utawale nchini, ingawaje wako wengi uliowaacha unaowajua wewe, lakini ujinga kama huu ukiacha utawale nchini unaleta uharibifu. Ukipunguza mmoja anayeleta uharibifu, unakuwa umesaidia watu elfu, sio umepunguza, umeua. Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu. Kama Mungu hafurahii kifo cha mtu mwovu, Mungu hataki watu wauawe. Kwa hiyo ukisoma Isaya 55 mstari wa 6 anasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe. Mtu mbaya na aache ubaya, arejee kwa Mungu, aache ubaya akafanye mema. Watu wa Mungu, sifikiri wewe ukiwa na hasira ya kutaka kumfanyia mtu mwingine vibaya. Naposema kumfanyia mtu mwingine vibaya, sizungumzii kuhusu kukataza ubaya. Kukataza ubaya unatakiwa ukataze sana, kisha usimfanyie huyo ubaya. Kwa hiyo kuhusu kuzungumza ubaya, kumkemea mtu asifanye ubaya, huo ni wajibu wa kila mhubiri, kwa sababu lengo la mhubiri ni kuokoa jamii. Kuokoa jamii huwezi kuokoa bila makosa, lazima uzungumze yale makosa. Ukisoma pia Isaya 56 mstari wa 10, walinzi wake ni vipofu wote, pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, kuota ndoto, kulala, penda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi. Mbwa hawa ni wachoyo, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njooni, nitaleta divai, jamani, kesho kutakuwa na sherehe hii. Umeacha kuzungumza ubaya unaoendelea katika jamii, wewe unajiponya kwa kujificha, kusema kwamba jamani, njooni kesho tutafanya sherehe hii, si tuendelee na mambo yetu. Watu wanalia, Wewe unasema tuendelee na mambo yetu. Mimi siwezi kukemea ubaya kwa sababu sio wito wangu. Jamani, kukemea ubaya, kila mtu ameitwa. Kwanza wewe umeitwa kuanzia ngazi ya familia. Na ndio maana unakuta kwenye familia yako, ukianza tu kwenye nyumba yako, mtoto akifanya vibaya unamwadhibu. Ukija kwenye ukoo wako, mtu akifanya vibaya mnakalishana vikao. Unakuja kwenye jamii, mtu akifanya vibaya unakemea. Unakuja kwenye ngazi sijui ya mkoa, wilaya, unakuta mtu akifanya vibaya unakemea, ngazi ya mkoa unakemea, Tanzania unakemea, dunia nzima unakemea. Ndio wajibu wa mtu wa Mungu ili kutengeneza jamii iliyo bora. Huyu ndugu anaposema kwamba hawa watu nawaombea wakufe, basi sijatamani kubishana naye sana, kwa sababu sasa tuko kwenye mambo haya ambayo tunaendelea nayo. Kwanza dunia iko pabaya, mazingira yenyewe yako vibaya, nchi yenyewe ipo ipo tu kulingana na mazingira kadha wa kadha. Hii tunatakiwa tutengeneze jamii yetu kwanza ikae sawa, kuliko kubwekeana na huyu jamaa mlembo mkaka. Kuliko kubwekeana naye, ni vyema tukaendelea na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu, kutengeneza jamii. Yeye yupo kwao kule, sisi huku jamii yetu tunaitengenezaje ili ikae sawa? Sikia ndugu, nikwambie kitu kidogo sana hapa. Mazingira yangu mimi ya kuanza kuumwa yalianza mazingira nilipoondokewa na mtoto. Alipofariki shida ikaendelea, ndio iliyopo mpaka sasa. Huyo asikudanganye kwamba nimemloga, mnajidai mnataka ujiko. Mnataka ujiko ujue ni mimi nilimwombea maombi akaumwa. Acha ujinga huo. Unaona Pascal Cassian hapa alitumia madawa muda mrefu, ndio aliyofanya yaliyopelekea afanye hivi, apate shida hiyo. Sio wewe umemloga. Acha kujipatia ujiko ili uwateke watu wa Mungu, alafu watoe sadaka waseme kweli alitabiri kweli. Unaona hii shida kweli alisema kiboko ya wachawi. Hajasema. Haya ni madhara ambayo tunayajua yametokana na nini. Kuna mazingira mengi unakuwa na viulizo hivi, haya mazingira yametokana na nini na nini na nini. Kwa unajua kabisa, aha, kwa nini mimi hii shida alipotokea, alipoondoka tu mtoto, hii shida ikanikuta. Je, nilikutana na nani? Nilisalimiana na nani? Nilifanywa nini? Walinifanya nini? Wanajua wao wenyewe. Lakini sasa ni miaka kadhaa nipo na Mungu ananiacha kwa lengo lake mahususi. Nimepata shida ya pili ya mtoto Sifa. Nimepata shida ya pili, ikaongezeka hiyo shida. Kwa hiyo napata changamoto kulingana na mazingira kadha wa kadha ya kiimani ninayoendelea nayo. Sikia mke wa Ayubu, ukisoma Ayubu sura ya pili, ukianza tu mstari wa kwanza ule, mke wa Ayubu alikuja akazungumza, nafikiri mstari wa 9, akazungumza kwamba Ayubu, kufuru Mungu ufe. Hasemi kufuru Mungu tukafe wote. Kufuru Mungu ufe. Lakini Ayubu akasema kwamba unazungumza kama mmoja ya wanawake wapumbavu wasemavyo. Je, unataka tupate mema tu kwa Mungu? Sikia staili Ayubu aliyoambiwa, watoto wake staili walivyokufa, mifugo yake. Yaani sasa ndio mngemtukana, mngesema huyu ni Freemason jamani, ameua watoto, amechinja watoto, sijui ameweka, sio amezindika. Lakini mtu mwenye sikio la kimungu anaangalia mazingira ya huyu mtu, injili anayohubiri na watu wa Mungu walipita kwenye magumu kiwango gani, na magumu hayo yalikuwa mazito kwa kiwango gani. Kwa hiyo unakuta Ayubu aliletewa taarifa, bwana, ndugu, watoto wako walikuwa mahali wanakula kwa kakao mkubwa, sijui kaja upepo na nini na nini, ukapiga nyumba, wote wakafa. Mimi tu kuleta habari. Jiulize, kwa nini hakuleta habari mmojawapo wa watoto wa Ayubu? Kwa nini watoto wa Ayubu wote waliondoka, lakini aliyeleta habari ni nje ya mtoto wa Ayubu? Mifugo kwa nini iliondoshwa yote? Kwa hiyo kuna wakati Mungu alizungumza kwamba na shetani kwamba ndugu, umemuona mtumishi wangu Ayubu, umetoka wapi? Nimetoka kuzurura huku na huku na kule. Ehe, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema kwa sababu wewe umemzingira, umemzingira hivi na hivi na hivi. Akasema haya, nakuruhusu, nenda kapige vyote, kasoro mwachie roho yake. Haleluya.
Kupiga vitu vyote ukabaki wewe tu na umesimama bado na Mungu. Ndugu, wewe jua umesimama, sio jambo rahisi hata kidogo. Kwa hiyo tuko duniani ili kuwaonyesha watu wa Mungu sura wanayotakiwa kuishi. Usikubaliane na mtu anayekufanya ama anayesema wokovu ni jambo rahisi sana. Unatakiwa uwe mtelemko tu. Unatakiwa kila wakati uwe unachekacheka. Kuna mazingira ambayo Mungu huipima imani yako, alafu anakuangalia umesimamaje. Kwa hiyo kama watu wa Mungu walikufa, waliondoka, kina Stefano, kina Ayubu, kina nani, wote waliondoka, kina Ibrahim baba zetu wa imani, wote waliondoka. Sisi ni akina nani? Kwa hiyo tuko duniani kwa ajili ya kutimiza agizo la Mungu. Tuko duniani kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Mungu. Tukishayafanya hayo, mwenyewe akiruhusu tutaondoka. Yeye ndiye anayejua kipimo cha kwamba hawa watu sasa basi inatosha, wanatakiwa waondoke, kwa sababu hii dunia nayo inasimamisha uovu, yani kwa kuchangamka. Sasa watu wangu, hebu ngoja niwaondoshe. Akiamua yeye kutuondosha ni yeye, akiamua kutuacha, tuko kwa ajili ya faida ya Mungu, tufanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Hatuko kwa ajili ya kujinufaisha sisi. Ndugu, huwezi ukawa unasema nimerelax nakula chipsi mayai, chipsi nyama, sijui nyama choma, sijui pizza, sijui nini, alafu unasema sasa maisha matamu sana. Ukiweka stiki mdomoni ndio ujione kwamba maisha ni matamu. Hakuna kitu kama hicho. Tuko duniani kwa ajili ya kubatilisha mabaya na kuyafanya mema yaendelee katika jamii, kwa sababu Mungu hapendi dunia iwe hivi. Ndio maana amesema kwamba wachungaji hawa ni wachoyo sana. Tena hawa wachungaji ni mbwa bubu, hawawezi kubweka kusema kesho njoo tusherehekee. Watu wanaumia, wao husema njoo kesho tusherehekee, patakuwa na sherehe. Kwa hiyo niseme mazingira kama hayo, tujaribu sana kuitengeneza jamii itakayokuwa imestawi sana.